Na maelekezo kwa madiwani waliochaguliwa na mheshimiwa mbunge aliyechaguliwa kupitia Chama chetu cha Mapinduzi. Hatutaki kusikia mkiwanyanyasa wapiga kura wa nchi hii waliowapa madaraka mlionayo. Nendeni mkasikilize kero za wananchi bila kuuliza kama alikupigia au hakukupigia. Hatutaki mwende mkawazimie simu makatibu kata. Hatutaki mwende mkawazimie simu makatibu wa matawi. Hatutaki mwende mkawazimie simu mabalozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hatutaki mwende mkawazimie simu wanachama na makada mbalimbali wa chama hiki kizuri. Maana waliacha kazi zao, waliacha biashara zao kwa muda wa miezi miwili wakiwafia nyinyi. Leo ni zamu yenu, nendeni mkawatumikie kwa miaka mingine mitano. Tumepita kata mbalimbali, tumeona vifusi vilikuwa vimetelekezwa mpaka Chama cha Mapinduzi kimeingilia kati kwenda kuielekeza serikali, ndipo wamesambaza vifusi vile. Ninawaagiza na kuelekeza madiwani, nendeni mkakae kwenye kanseli zenu, muhakikishe viporo vya maendeleo vilivyokuwa vimebakia kata mbalimbali mnakwenda kuvimaliza mapema iwezekanavyo. Haiwezekani kazi ya Chama cha Mapinduzi ikafanya kazi ya serikali wakati serikali yenyewe ipo. Ni wajibu wenu madiwani kuhakikisha mnatekeleza ilani kwa vitendo, tena kwa wakati sahihi. Natumia nafasi hii kipekee kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Tabora mjini kutoa tamko kwa ajili ya wasaliti waliotupa kazi ngumu kutafuta ushindi tulioupata leo. Walikuwepo wasaliti, kila tunaposonga mbele walikuwa wanatuvuta mashati nyuma, na sisi kama Chama cha Mapinduzi hatutanyamaza kimya kwa ajili ya hao. Tumekubaliana na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini kwamba tutoe maelekezo na maagizo kwa kamati za siasa kata zote za wilaya yetu ya Tabora mjini, kabla ya tarehe 6 mwezi huu muwe mmetuletea orodha ya wasaliti waliotuchelewesha kufikia ushindi huu mkubwa. Wapo wasaliti kata ya Ntalikwa, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Itetemia, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Kidongo Chekundu, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Kitete, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Kabila, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Karunde, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Mbugani, mnawafahamu. Wapo wasaliti kata ya Kiloleni, mnawafahamu. Kata ya Tambukareli, mnawafahamu. Tunataka majina yao. Wapo wasaliti kata ya Kakora na Ikomwa, mnawafahamu. Wengine ni wenye viti wa serikali za vijiji, wengine ni wenye viti wa matawi, wengine ni makatibu wenezi wa matawi, wengine ni mabalozi wa nyumba kumi. Hatapona mtu. Kimenuka kivingine. Tunakwenda kushughulika na wasaliti waliotuchelewesha kupata ushindi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkapitishe kwenye kamati za usalama na maadili ngazi ya kata, mkapitishe kwenye kamati ya siasa ngazi ya kata, mtuletee. Mkishatuletea na sisi tutashughulika nao. Tunataka tuendelee kuichagua Chama cha Mapinduzi, tunataka tuendelee kuiongoza nchi hii. Na ili tuendelee kuiongoza nchi hii, lazima tujisafishe kwanza Chama cha Mapinduzi, ndipo baadaye tuwanyoshee vidole wengine. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kipekee kuwaomba msamaha kwa wale niliowakwaza mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi. Mwenzangu mwenyekiti ameomba msamaha kwa niaba ya kamati ya siasa, na mimi ninaomba msamaha kwa niaba ya sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini. Walio wengi mlishuhudia nilivyokuwa mkali. Watu wengi nilitukana, watu wengi niliwashambulia, hasa wale walioleta majungu ofisini kwangu, kwa sababu tulikuwa tumejikoki kwa ajili ya kutafuta ushindi. Hatukuwa nafasi ya kusikiliza majungu wala uongo. Ilifika wakati tulilazimika kukosana na baadhi ya viongozi wa chama na serikali kwa ajili ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulishakubaliana kwamba chama kwanza, mtu baadaye. Hatukujali jina la mtu, hatukujali cheo cha mtu, hatukujali ukoo wa mtu, hatukujali kabila la mtu. Sisi kwetu ilikuwa CCM kwanza, mengine yanafuata. Tulikubali kufanya hivyo ni kwa heshima ya chama chetu cha Mapinduzi. Na kwa kusema hivi, maanake tutaendelea kwa spidi hiyo hiyo Madiwani watakaotukwaza, madiwani ambao hawatatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, hawatamaliza miaka 5. Narudia tena, waheshimiwa madiwani waliochaguliwa juzi, wale ambao ni wazoefu wa kusafiri safiri sana, hawafanyi kazi waliotumwa na Chama cha Mapinduzi, na wameendelea kutugharimu mpaka tunakaa chini kuomba msamaha kwa wananchi kwa makosa walioyafanya wao. Safari hii kimenuka, hawatamaliza miaka 5, tutaishia nao njiani. Ninawatambua kwa majina, ninawatambua kwa ukoo wao. Wapo madiwani ambao ni wafanyabiashara, ninaomba wakapange vizuri ratiba zao, wajue ni siku zipi watasafiri, ni siku zipi watasikiliza kero za wananchi, ni siku zipi wataendesha ODC, ni siku zipi watatekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi. Na nyinyi kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi, halmashauri kuu ya kata zote za wilaya Tabora mjini, msiache kuwakagua, msiache kuwaagiza waandae taarifa za utekelezaji wa ilani, wazilete kwenu mzijadili kwenye halmashauri kuu za Chama cha Mapinduzi kata zote za wilaya Tabora mjini. Na mimi ninawaahidi na sekretarieti yangu, kila wakati unapofika tutaikagua serikali yetu katika ngazi ya wilaya. Tutawapa maelekezo, watatuandalia taarifa ya utekelezaji wa ilani, na sisi tutapitia mradi mmoja mmoja kuhakikisha kama miradi hiyo imetekelezwa.